Atarudi ile ile tu. Time naye imeenda. Hebu mpe. Uko na swali lingine? Una swali lingine?
Unajua watu potee kwa kukosa maarifa ama kukosa kujua.
Na kweli.
Mnashinda kusema ni mtume Muhammad ni mtume.
Naam.
Najua wengi hawajui maana ya utume.
Naam.
Ningependa tu ufafanue juu utuelezea kwamba nini maana ya utume.
Aya, mpe. Utume kwanza.
Ndio, ukiambia mtu ya kwamba Muhammad ni mtume apate kujua ni nini unamwelezea.
Haya, utume maana yake ni mtu aliyepewa ufunuo na Mungu, kisha akapewa na kitabu.
Ndio. Ehe.
Huyu anakuwa mtume.
Ndio.
Unabii ni mtu aliyepewa ufunuo kisha hana kitabu, huyu anakuwa nabii. Lakini ukimtaja Muhammadi,
Mhm.
sura ya 56 aya yake ya 77 Qur'an, ukimtaja huyo, sikiliza vitu hivyo,
Hadi imeanza.
Haya, 56.
56 Suratul Waqia
Karate.
Safi kabisa.
aya yake ya 76.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Bafardosa akachija.
Twende
Aya, sasa naomba naenda chini.
Bila shaka hiki
na
Hata vitu tulia.
mnachosomewa ni kitabu
safi,
Nipe hiyo.
kilichokusanya kila yanayohitajiwa
Ngoja.
safi, twende,
na chenye heshima, kilichotolewa katika hicho kitabu kilichohifadhiwa kweli kweli,
Fati acha.
sana, twende, ndio,
Allahul Mahfudh, hapana akigusaye ila waliotakaswa na mabaya.
teremka, rudia tena, rudia tena, safi.
Ni uteremsho, ni uteremsho, ni uteremsho unaotoka kwa Mola wa walimwengu wote.
Hiyo Qur'ani nani kateremshiwa? Sura ya 36 aya yake ya kwanza, ya pili, ya tatu na ya nne, nimalize kazi.
Suratul Yasin 36.
Twende,
Hii hapa inasema Yasin, na hapa kwa hii Qur'ani yenye kutengenezwa vizuri, kwa hakika
ndio, twende. Asante sana. Kwa hakika ya Muhammad
wewe ni miongoni mwa mitume wa Mwenyezi Mungu na uko juu ya njia iliyonyooka.
safi. Islam takbir!
Allahu Akbar.
Huyo ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kitabu tukimuita Isa ama Yesu kuwa ni mtume safi kabisa, kapewa kitabu cha Injili. Tukimuita Daudi kuwa ni mtume safi kabisa, kapewa kitabu cha Zaburi. Tukimuita Muhammad kuwa ni mtume safi kabisa, kwa sababu kapewa
Sallallahu alaihi wasallam.
Na kunipiga.
Qur'ani. Lakini pia tukimuita Musa kwamba ni mtume ni haki, kwa sababu kapewa kitabu cha Taurati.
Toka hapo.
Taurati anayo.
Mpe maiki, mmenielewa?
Na Biblia nani kaiteremsha?
Waislamu takbir! Swali hili siliwezi, nasema hivi liko na mwenyewe hii Biblia hii. Sasa huyu bwana unakuja soda gani? Mpe maiki. Unatumiaga soda gani?
Mambo ya soda kando kwanza.
Kando kwanza, basi rudisha. Ako na maji ya uhai, soda ya nini wakati uko na maji? Swali hili hili ameuliza huyu baada ya kuona katika mtiririko. Wewe sura ngapi ya pili? 121 Qur'ani. Harakisha mkono.
Qur'ani 2:121 inasema
120. Twende mkono wa kasi, twende.
kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Huyu kauliza swali limeenda shule, ndio nasema elimu yangu hapo sifiki, yuko mwenyewe. Twende.
2:121 inasema wale katika ahli kitabu, wale katika ahli kitabu tuliowapa kitabu, yani Torati.
Rudia tena. Twende. Ndio. Subiri, kitabu cha kwanza kinatajwa kwamba hicho kitabu kinaitwa Taurati, na Taurati kweli bila ubishano, aliyepewa Taurati ni Nabii Musa alayhi salam. Cha pili, twende.
Inazidi na kusema Torati, Injili
Ndio. Subiri hapo tena. Kitabu cha pili ni Injili, ambayo Injili Waislamu, wasiokuwa Waislamu, wenye dini na wasiokuwa na dini, sote tunakubali kwamba Injili kapatiwa Nabii Isa ama Yesu. Endelea, twende.
na Zaburi.
Kisha kitabu cha tatu ni Zaburi, ambalo hii pia haina shaka kwamba Daudi kapatiwa kitabu cha Zaburi. Endelea, twende.
Inazidi na kusema wakakisoma kama ipasavyo kukisoma, bila ya kupotoa tafsiri yake wala kutoa hili na kutia lile.
Safi, ndio, Sana.
Hao hao huiamini hii Qur'ani wakasilimu.
Hao hao wakafanyeje? Waislamu takbir!
Kitabu cha nne na cha mwisho ni kitabu kinaitwa Qur'ani, ambacho hiki aliyeteremshiwa Nabii Muhammad sallallahu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Hii swali ameuliza huyu. Kwenye mtiririko wa vitabu tunaona kila kitabu kina mpokezi. Leo ikitokea shida katika Taurati, atakamatwa Musa, aambiwe wewe Musa, hii mimi ndio niliyoteremsha Taurati. Allah anamwambia nimeteremsha Qur'ani. Hii Taurati, mbona tunaona tatizo kwa Taurati?
Hauwezi baba nani atakupiga?
Musa atawajibika kumjibu Mwenyezi Mungu.
Hapa, toka toka hapa.
Ikitokea tatizo kwenye Injili, atakamatwa Yesu, aambiwe wewe tueleze kwenye Injili tuliyoteremsha, mbona kuna hili? Yesu atawajibika kujibu. Pia katika kitabu cha Zaburi Daudi atajibu. Kitabu cha Qur'ani Muhammad ndiyo mteremshiwaji.
Sallallahu alaihi wasallam.
Hiki kitabu hiki nani mwenyewe? Hilo swali tutajibu. Hasani njoo. Hebu mpe maiki kwanza nisikie raha.
Anayo.
Mimi mwenzangu nimeshindwa kujua. Chukua maiki. Aliyeteremshiwa Biblia ni nani? Narudi kwako, labda una elimu ya kuweza kutufafanulia nani kateremshiwa Biblia. Mimi nimeshindwa, nimekiri mbele ya watu kwamba elimu hiyo sina. Wewe sasa, kama wewe, nani kateremshiwa Biblia?
Si nimekuuliza wewe unijibu.
Mimi nimeshindwa, narudi kwako, wewe unamjua.
Si umesema unamwamini Mungu?
Ninamwamini Mungu aliyeteremsha vitabu ngapi? Eh?
Vinne.
Gani? Ya kwanza Taurati, Zaburi, Injili na Qur'an.
Taurat.
Hii Biblia sasa mwenyewe nani?
Si ndio nauliza swali.
Moja moja, kitabu cha Luka. Twende haraka haraka, Hasani njoo. Inasemaje?
Kitabu ni cha Luka 1:1.
Twende.
Au kuna pasta huko nje na padri.
Kama yuko atusaidie. Kama yuko.
1:1. Hapa kitabu ni cha Luka. Inasema kwa kuwa watu wengi
Ndio. Rudia tena.
wametia mikono kutunga kwa taratibu habari za mambo yale.
Ndio. Mpe. Kuna nini hapa? Rudia andiko tena. Rudia tena.
Inasema nasoma tena pole pole, aste aste, hasta la vista.
Na twende.
Kwa kuwa watu wengi wametia mikono kutunga.
Kwa kuwa na kufanyeje? Mpe. Yanasomwa wapi hapa?
Kwa Biblia.
Yanasemaje?
Wengi wametunga bana.
Tueleze, yanasemaje hayo?
Kwa kuwa watu wengi wametia mikono kutunga kwa taratibu habari za mambo yale yaliyotimizwa katika yetu.
Ndio. Kumbe kuna watu pia wameshiriki kufanyeje?
Kutunga
Kwenye kitabu gani?
kwa Biblia.
Sasa hebu Waislamu mkono juu. Waislamu, hebu niwasalimie wale dada pale. Nyinyi watatu nyie. Ah, tena wanaona wameokoka hapo. Hebu njoni. Watatu. Ah, msiondoke, msiondoke. Msiondoke, msiondoke. Hebu Waislamu mkono juu. Waislamu mkono juu. Nataka nipishe mwalimu hapa. Aje Waislamu, lakini nimtafutie. Kuna kaka hapa mwenye viatu vya dukani, sio? Wacha nimsalimie. Kaka usikasirike, eh? Salamu tu. Hebu nisalimie. Unaitwa nani? Silas. Naona uko na sunna kabisa ya ndevu. Raha sana. Hebu Silas nikujie hapa. Kuna zawadi yako. Kuna zawadi ya mtu mmoja. Mtu mmoja tu apate zawadi yake hapa. Silas namuona kabisa. Hebu kuna nani hapo? Nenda pale Silas. Hebu msalimie yule kaka pale.
Silas, kuna vitu hazijai tutoka kuja.
Kitabu kimoja kwanza mpe free, usimuuzie. Kimoja mpe free. Kisha akae hapo Silas. Tulia hapo. Kisha kaka, mnaweza pishana kidogo, umeongea sana.
Silas.
Hebu tena Waislamu mkono juu. Ehe, kuna vijana naona wameokoka hapo. Ah, mtu akiokoka utamjua tu. Kaka nikusalimie. Ehe, simu kubwa, simu ya pesa mingi. Unaitwa nani?
Amos.
Eh?
Amos.
Amos. Umeokoka? Si unaona bana? Hata yale mafuta amejipaka ni ya watu waliokoka. Unarudi hapo.
Kweli.
Mzee wetu, kaka yetu. Akisha mpishe huyo.
Mambo vipi?
Kisha kuna huyo kaka mwingine pia alikuwa hapa.
Nzuri sana.
Njoo kaka.
Karibie hapa.
Nisalimie wewe mwenye saa ya dukani.
Karibu sana Samson.
Unaitwa nani? Samson, saa yake hii.
Samson and
Anamiliki saa ya milioni 50.
Karibu.
Hebu kaa hapo Silas. Ehe, kisha Hii kwaya haiwezi pendeza hii kama wakina dada hakuna, sio?
Eh.
Mimi naomba wale wakina dada pale. Hebu njoni msalimie. Kama hamna jeuri, hamna maringo, salimieni.
Wa blue.
Njoni msalimie kama hamna jeuri. Yaani hao wote wanaangalia nyie. Si unaona bana? Dada wakiokoka hawana shida.
Eh.
Lakini tukimwaga maziwa hii hesabu si yangu.
Eh.
Unaitwa nani dadangu? Hebu Elizabeth, hebu kidogo kaka. Mpishe dada akae hapa.
Eliza.
Ehe, kaa tutulie hapa dadangu. Yule dada mwingine njoo usalimie. Njoo pia salimie. Hawana matatizo. Ni watu ambao wameokoka. Hebu kaa hapa dadangu kidogo. Dakika moja tutulia tu. Wewe usiwe na shida. Kaa tu dakika moja. Hebu hiyo maiki.
Anayo.
Hebu chukua hii maiki dadangu. Wewe unatumiaga maiki kanisani mimi najua. Anaimba sana huyu. Akiimba huyu kwanza shetani mwenyewe anatulia kwanza asikize sauti. Hebu kaa hapa dadangu kidogo. Nisikie sauti yako tu. Unasema unaitwa nani? Haya, Waislamu turudi nyuma sasa. Tena dada zetu wengine turudi nyuma. Waislamu takbir. Ah, sijasikia. Waislamu takbir. Hebu wenye kuchukua video zenu hizo na kanzu zenu hizo, kaeni kando kwanza. Ehe, namna hiyo. Dada umesema unaitwa nani?
Valentine.
Valentine. Hey. Siku ya hiyo siku hiyo Muislamu dada, dini yako?
Kristo.
Kristo. Kwanza tukukaribishe katika mkutano wetu, sawa eh? Ni mkutano wa amani, tunazungumza maneno ya Mwenyezi Mungu bila kumdharau mtu ama kumvunjia mtu heshima yake. Umeenda kanisani leo? Ni mwimba kwaya?
Hapana.
Uliacha?
Sio kwaya.
Huko unaimba kwaya? Lakini upenda kuimba?
Eh.
Kama nyimbo gani? Hebu nikumbushe. Huwa unapenda kuimba nyimbo gani? Mimi moja tu nimezoea sana, naisikia sana. Anastahili kuabudiwa, anastahili Yesu, anastahili kuabudiwa, anastahili ye. Hiyo unaijua pia? Inasemaje?
Anastahili kuabudiwa.
Ah, hiyo ni kuzungumza. Hebu imba nisikie raha. Lakini huwa unamwabudu Yesu?
Eh.
Kabisa. 15:7 kitabu cha Mathayo. Harakisha mkono.
Haya.
Anasema yeye humwabudu Yesu kabisa. Twende.
15.
7 Mathayo.
Mathayo.
Inasemaje?
Mtakatifu.
Ndio.
15 Mstari wake ni wa 7.
7. Twende.
Hii hapa mwalimu.
Ehe.
Inasema Wacha nimuonyeshe maandiko kabisa.
nini? Aone kabisa mwenyewe.
Haya, 7 hii hapa.
Twende.
Inasema Dada Valentino.
nini?
Enyi wanafiki.
Rudia tena.
Enyi wanafiki.
Mara ya mwisho.
Enyi wanafiki.
Twende.
Ni vyema alivyotabiri Isaya kwa habari zenu akisema Watu hawa, watu hawa huniheshimu kwa midomo.
nini? na Hebu mpe dadangu. Dada, asili yako huwa unamheshimu Yesu? Eh? Na unamheshimu sana. Vizuri kabisa.
Bila wasiwasi.
Unamheshimu sana. Maana hao wazuri nao kwa kumheshimu Yesu. Hebu mpe tena sikie raha. Twende.
Anasemanga hakuna mwanaume kama Yesu. Watu hawa huniheshimu kwa midomo.
sana Twende.
Ila mioyo yao iko mbali nami.
Kwa nini?
Mioyo yao iko mbali nami.
Twende.
Nao waniabudu bure.
Inasemaje hiyo? Hebu rudia tena, hajakuelewa. Rudia tena.
Hajasikia.
Hajasikia.
Watu hawa huniheshimu kwa midomo.
Yaani kuna mtu hata akizidisha omena kidogo chumvi anasema Jesus.
Riverside.
Omena imezidi nini?
Imezidi chumvi. Inasema watu hawa huniheshimu kwa midomo.
ndio Twende.
Ila mioyo yao iko mbali nami.
Maliza.
Nao waniabudu bure.
Mpe. Kumbe wanaomwabudu Yesu anafanyeje? Eh? Ah, nataka kwako nisikie. Kumbe wanaomwabudu Yesu anafanyeje? Anaangalia, anakagua. Waislamu takbir. Anaangalia ni Biblia kweli? 15:7. Soma yako. Iko kwa simu? Haiko kwa simu. Lakini andiko linasema wao wanamwabudu Yesu anafanyeje?
Abudu bure.
Na wewe pia ulikuwa ukifanyaje?
Namwabudu.
Bure.
Amna, mimi namwabudu. Hata mnijaribu kunipiga mimi namwabudu.
Waislamu takbir! Haya basi.
Shukran kidume cha Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Kijana unainua mkono kama trafiki, kuna nini? Hebu keti hapo, julisha.
Uende ikawa.
Karibu sana. Unaitwa nani?
Naitwa Kaka Yoshua.
Ongea na hiyo maiki, sikusikii.
Naitwa Kaka.
Mkristo?
Naam.
Kanisa gani?
Mwadventista Msabato.
Aha, Seventh Adventist Church. Kweli, karibu sana. Una swali?
Nilikuwa nahitaji kumsaidia dadangu swali aliloulizwa. Na
Nauliza wewe una swali?
maswali ninayo chungu nzima.
Hebu leta ya kwanza ni gani?
Sitauliza swali kama sijajibu ile ambalo dadangu amewachia.
Ameshuka aliyemuuliza. Sasa wewe una swali lako una?
Amrajiweka wazi kwanza. Mngeliweka wazi waje waelewe kiini cha andiko lile.
Aha. Gani hilo?
Swali lilikuwaje? Fungu lilizozisoma likasema kwamba
Fungu ni la viazi, sema andiko.
andiko, fungu bado ni andiko.
Fungu la viazi. Hakuna Kiswahili hicho rafiki yangu. Wewe una Kiswahili rafiki yangu.
Sina shida na Kiswahili, tunaongelea andiko la Mungu.
Usiseme fungu. Sasa andiko 15:7 Mathayo, mpe arudie. Wewe unadhania kuna kitu unaficha?
Haifutiki, inabaki vile vile. Inasema, enyi wanafiki, ni vyema alivyotabiri Isaya kwa habari zenu akisema, watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami, nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu.
Ndio. Ndio. Safi. Nini? Ndio. Safi. Safi. Yaliyo mpe chombo. Tatizo nini?
Tatizo lipo hapa, umesema kwamba wanaomwabudu Kristo wamwabudu bure, lakini kiini cha andiko hili kilisema kwamba wanaomwabudu kwa maneno tu, bali sio kwa matendo.
Wapi? Ehe. Ndio. Haijasema hivyo. Rudia tena, chukua maiki, rudia.
Amesema hivyo. Amesemaje?
Rudia, rudia, rudia. Wacha hebu sikiliza nani wewe, sikiliza. Mwe SDA tulia. Mimi sitaki tuende hivyo.
Relax.
Nikianza kuenda hivyo mimi sitaki. Tunasoma unapewa mpaka iseme maneno hayo. Na ukiwa muongo usiwe msaulifu. Alafu dada usishout. Kwa muhadhara mambo ya Mungu hiyo haishautiwi. Kwa sababu umefunja kwanza agizo la Biblia la kuambia usinyoe na umenyoa. Hujashuka kitambaa. Huyo mwingine ameshuka nywele na Biblia inasema asishuke. Kwa hivyo msiwe wapinga Kristo. Twende vitu.
Haya, safi. Inasema mambo inataka mpola mpola,
Aha. Hebu soma umpe huyo ulize swali lake kwa sababu SDA kwanza ni ya mwanamke. Nataka ukatae hilo. Fanya haraka.
asiongeze wala asipunguze maandiko.
Ndio.
Inasema, enyi wanafiki, ni vema alivyotabiri Isaya kwa habari zenu akisema, watu hawa huniheshimu kwa midomo,
Ehe. Msafi. Safi. Ndio. Mpe maiki. Nani wanaheshimiwa, nani anaheshimiwa kwa mdomo?
Watu hawa kwa mdomo.
Waniheshimu kwa nini? Nani huyo anasema maneno hayo?
Anayesema maneno haya, ili ni andiko toka kwa Mwenyezi Mungu, ni andiko Yesu Kristo ndiye anayesema
Sio Yesu. Kwa hivyo Yesu anatangaza kuna watu wanamheshimu kwa nini?
kwa mdomo.
Mpe maiki. Ulikuwa unakimbia nini?
ila mioyo yao iko mbali nami.
Ndio. Mpe. Mioyo ya hao watu iko mbali na nani?
Kwanza usiliweke swali jingine, tujibu la kwanza alafu tuendelee.
Sio kwanza, chukua maiki rudie. Hebu chukua maiki nani? Chukua maiki. Hebu subiri wewe msabato.
Hamna shida.
Mimi sipendi ubishi rafiki yangu. Hii ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Nani wanaheshimu Yesu kwa midomo? Mpe maiki.
Watu hao
Mpe huyo sasa, ulikuwa unakimbia nini? Twende.
Inazidi na kusema, nao waniabudu bure, waniabudu bure.
Mpe. Mpe. Wanaabudu nani?
watu gani?
Sijui nani hao.
Watu gani wanaomwabudu kwa midomo?
Ni akina nani? Hakuna kumwabudu kwa midomo tafadhali. Kuna kuheshimu hapo na kuabudu. Si unaona rafiki yangu, hebu rudia tena Hussein.
Watu gani wanaofanya nini
Wacha jazba rafiki yangu. Wacha jazba.
Watu hawa huniheshimu kwa midomo,
Mpe. Cha kwanza ni kuheshimu nini?
kwa mdomo?
Wanaheshimu nani kwa midomo?
Kristo niko pale pale,
Safi, usikimbie. Twende. Ehe.
ila mioyo yao iko mbali nami.
Mpe. Mioyo ya nani iko mbali na Yesu?
mioyo ya watu hao.
Haya, mpe huyo.
Nao waniabudu bure.
Mpe.
Wanafanyeje?
Wanamwabudu bure, maana yake watu hao wanaomwabudu kwa midomo, sio watu wote, watu hao, watu hao wanaomwabudu kwa midomo, Kristo kwa mdomo, sio wanaoabudu Kristo.
Nani huyo? Nani huyo? Sawa na sawa, nani huyo? Wanaabudu nani? Wewe unaabudu Subiri, mimi wala sina kifua. Na kuuliza hao wanaabudu nani?
Wanaabudu Kristo kwa mdomo, Kristo, lakini sio, hajasema watu wote, amesema watu hao.
Wewe unaabudu nani? Sio, wacha ukiweka, usiweke lakini, ukiweka lakini unaharibu.
Soma andiko vema, soma andiko tena watu wasikie.
Mpe maiki huyo, mpe maiki. Sikiliza wewe, anaitwa nani huyo?
Hata hajatuambia jina.
Hebu amesema imetoka. Hebu mrudie, unaitwa nani?
Jina nimelisema, yeye hajalisikia, manake kuitaja.
Ah, sawa, sema unaitwa nani?
Naitwa Yoshua.
Yoshua.
Naam.
Mpe maiki huyo. Maliza hilo andiko.
Yoshua ibn Sira inasema, nao waniabudu bure.
Aha. Ndio.
Sijawahi kuona mtu anaabudu kwa mdomo.
Hebu mpe maiki.
Nao waniabudu bure.
Mpe maiki. Nani anaabudiwa bure?
Wanamwabudu Kristo bure watu
Sawa, tulia hapo hapo. Wewe unaabudu nani?
hao. Kwanza elewa watu gani
Haya, wewe tumetoa, haya tumetoa hao. Wewe kama Joshua,
na mwabudu Kristo, sio kwa mdomo, sio kwa mdomo.
sio Mungu, sio Mungu, sio Mungu.
Na kwa nini?
Nauliza hivi, unaabudu Kristo ama Mungu?
Lakini sio kwa mdomo.
Safi, kwa nini?
Elewa swali, usiwekee watu wote, weka watu wanaomwabudu Kristo kwa mdomo.
Hebu subiri. Wewe unamwabudu kwa nini?
Na mwabudu Kristo, lakini watu wale wanaozungumzia
Kwa nini? Hebu subiri, wewe umesema hivi, na ukiwa muongo usio msaulifu. Wewe umesema hivi, tulia, umesema hivi, hao ndio wanamwabudu kwa midomo.
andiko kwa midomo
Wewe kama Joshua unamwabudu kwa nini?
watu hao.
Wewe sasa chukua maiki, chukua maiki.
Fungu la kwanza,
Ayubu 38:3. Sikiliza, nimegeuza gia.
wewe
Sasa wacha nikuoneshe vitu. Ayubu 38:3. Kwanza wewe ni SDA, kanisa ya mwanamke aliyeanzisha Amerika, Helen G.
Haya.
White. Ndiye anawachanganya hivyo. Twende.
Kitabu ni cha Ayubu.
Aha.
Ayubu ngapi mwalimu?
38:3. Fanya haraka.
38:3.
Fanya haraka kijana.
Nishafika mwalimu wangu.
Ndio.
38:3 Inasema basi jifunge viuno kama mwanamume.
Tatu. Ehe. Ndio. Na huyo ni mwanamke ni mwanaume?
Mwanamume.
Na wewe ni mwanaume Joshua, ndio.
Maana nitakuuliza neno nawe uniambie.
Maana na wewe ukiulizwa neno mpe. Biblia inasema ukiwa mwanaume ukiulizwa ufanye nini?
Nikwambie sasa.
Safi, subiri. Joshua anaabudu Yesu na nini?
Aya, nitoe fungu basi.
Toa, unamwabudu na nini? Toa. Toa, Joshua anaabudu Yesu na nini? Toa fungu.
Ngoja swali langu, umeluka swali sasa, umeluka swali jingine.
Usiwe mjanja. Andiko umekuja ukasema ile andiko likuwa linaongelea, tukakubaliana na wewe kwamba wale wanaabudu Yesu wanamwabudu bure, wewe ukajitoa ndani. Nikakuuliza wewe, wewe kama Joshua, hebu subiri, wewe kama Joshua, tusikimbiane.
Hujaliweka wazi, nilihitaji uliweke wazi. Na
Kama una jibu unampa maiki, tumpe mwingine. Wewe kama Joshua unaabudu Yesu vipi? Unachokimbia ndicho nini? Kwa mguu, kwa mkono, kwa nini?
namwabudu kwa roho na kweli,
Safi kabisa. Yesu mwenyewe aliabudu kwa nini?
kwa roho pia na kweli.
Na nini? Kaabudu vipi?
Nani tena?
Huyo Yesu huyo, sio nani tena, huyo Yesu.
Si nimesema aliabudu kwa roho na kweli.
Ndiyo, kaabudu vipi kwa roho na kweli? Unafafanua.
Alitenda yote yaliyo mema mbele ya Kristo, manake hakuna mahala ambapo alipokosea.
Ndiyo, unajua maana venye Yesu aliabudu ama hujui?
Jinsi ambavyo
Aliabudu.
nafahamu alimtumikia Kristo, manake alitumwa.
Hebu subiri, alimtumikia Kristo. Tunaongelea huyo Kristo.
Ndio nasema, nasemaje?
Hebu subiri. Hebu unajua tatizo lako.
Alifanya mapenzi ya baba yake kama alivyoagizwa
Safi. Kwa hivyo Yesu alitenda mapenzi ya nani?
ya baba yake.
Kwa hivyo Yesu sio nani?
Usiweke swali jingine kabla hujamaliza kwanza.
Mpe maiki huyo. Ulikuwa unajificha nini? Ndio maana unachanganyikiwa, unasema Kristo alikuwa anaabudu Kristo, kwa sababu unataka kuleta saa hii Yesu akuwe Mungu. Sio ndio biashara ya SDA? Kama unadhania sijui. Soma hiyo 19:10 Ufunuo.
Nini? Kitabu ni 19:10.
Sikiliza wewe Joshua.
Kitabu cha Ufunuo wa Yohana.
Hey. Sasa hivi Joshua unatuambia alikuwa anaabudu Kristo na ni Kristo tunaongelea.
Kwa sababu wewe dakika ingine tena wewe msabato unaamini Wakristo wa Sande wamepotea. Wewe twende.
Inasema, nami nikaanguka mbele ya miguu yake
Ehe. Sikiliza, Yesu huyo amekuachia athari. Ehe.
ili nimsujudie.
Safi.
Akaniambia, angalia, usifanye hivi,
Nini? Ndiyo. Joshua, angalia hapo, usifanye hivi.
mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako walio na ushuhuda wa Yesu.
Safi. Ndiyo. Mpe Joshua. Joshua, uko na ushuhuda wa Yesu?
Ninao.
Eh?
Ninao.
Maliza andiko.
Walio na ushuhuda wa Yesu msujudie Mungu.
Kama Joshua, mpe. Kama uko na ushuhuda wa Yesu, Yesu anasema umsujudie nani?
Mungu.
Unasujudu vipi?
Sina sujudu. Kuomba na kusali.
Hebu tuoneshe. Tuoneshe kama unasujudu.
Maana kusujudu ni nini?
Mimi sijui, Biblia inajua Nyakati wa Pili 7:3. Fanya haraka kijana, fanya haraka. Kumbe Joshua ulikuwa tu na bwembwe. Twende.
Kitabu ni cha Mambo ya Nyakati wa pili 7:3.
Second Chronicles 7:3. Fanya haraka.
Haya.
Ndio.
Biblia labda ya Kiingereza.
Fanya haraka.
Lakini you can't serve two masters at a time.
Fanya haraka.
Haya, 7:3 ninayo.
Ehe.
Inasema, sikiliza kwa makini.
Wakatazama nini?
Wakatazama wana wa Israeli wote uliposhuka ule moto.
Safi.
Utukufu wa Bwana ulipokuwapo juu ya nyumba.
Ukafanyeje? Safi.
Wakasujudu kifulifuli hata nchi
Wewe, wakasujudu kifulifuli hata nchi wakafanyeje?
sakafuni, wakaabudu, wakaabudu.
Mpe chombo. Mpe chombo. Kumbe kusujudu ni kufanyeje?
Hata wakati wa Shadraka
Sijakuuliza wakati wa Shadraki, nimekuuliza wewe.
Wacha nijibu, wacha nijibu pia nami.
Chukua maiki. Chukua maiki. Wacha ubishi rafiki yangu. Sijakuuliza Shadraki na Abednego. Sijakuuliza. Nimekuuliza wewe Joshua. Mimi ni mwalimu bwana. Mimi najua unataka kuanza kuleta hoja zingine kujificha. Sitaki tuende hivyo. Wewe umesema hujui maana ya kusujudu. Biblia inasema kusujudu ni kupeleka kichwa mpaka wapi? Mpe maiki.
Mwalimu, kusujudu kupeleka kichwa hadi chini.
Usiniite, ni kupeleka kichwa mpaka wapi? Wewe Joshua unafanyaga hivyo?
Uhitaji mimi nijibu swali lako, wataka tu wewe ulize swali juu ya swali ili uwe mshindi.
Sikiliza, Yesu anasema hakuna wewe, hatujakuja kushindana.
Mwalimu, walimu wote wanafaa kuzungumza.
Hebu subiri, hatujakuja kushindana.
Safi. Ndio nasema walimu,
Andiko limesomwa, ukasema nini maana?
sinitoe andiko pia
Subiri, ukasema nini maana ya nini?
ya kusujudu
Biblia ikasema kusujudu ni kupeleka kichwa mpaka wapi?
chini.
Joshua anapeleka kichwa mpaka chini, ndio ama hapana?
Hapana.
Safi, mpe huyo. Kumbe wewe una ushuhuda wa Yesu, mnafiki. Kunja ngumi Muislamu, kohoa kidogo. Takbir!
Allahu Akbar.
Takbir! Joshua, wewe una lolote rafiki yangu? Wewe una ushuhuda wa Yesu. Ukiwa na ushuhuda wa Yesu, peleka kichwa chini kama Yesu, kama Waislamu.
Lazima usujudu.
Sisi ndio tuko na ushuhuda wa Yesu, ndio tunajua mpaka kukaa ya Yesu. Na hakuna mwingine isipokuwa Muislamu anajua kukaa ya Yesu na sheshe ya Yesu.
We are so very privileged.
Na kama unajua Mkristo yote akae pale nampa 1000 anayejua sheshe ya Yesu ama kukaa ya Yesu. Kwa sababu Mariamu ni mamake Yesu na Mariamu alikuwa na baba na mama. Ina maana ni sheshe ya Yesu na kukaa ya Yesu.
Yeyote.
Sisi tu ndio tunajua. Hakuna mwingine. Mpatie Joshua nisimdhulumu. Uliza swali lako hilo tumemaliza, lilikuwa la wenyewe.
Haya. Haya.
Uliza lako. Ama mimi nikuulize, mpe Joshua ama nikuulize.
Alidandia gari kwa mbele.
Mwalimu, kwanza sitauliza swali manake hata ile mada tulioianzia hujaiweka uwazi, umeiwacha.
Sasa nauliza hivi.
Kumaanisha kwamba hata nikiweka swali utaliweka unipe vifungu mingi na swali likasalia pale.
Hebu fanya hivi.
Kwa hivyo nimeridhika, ipo sawa.
Mimi wewe fanya hivi. Wewe fanya hivi. Maiki ni yako. Chukua hiyo maiki ni yako hiyo. Wapi andiko kwa Biblia inasema Sabato uende kanisani?
Andiko ziko kadha wa kadha.
Moja, sitaki mbili, moja. Sabato ikifika uende kanisani, toa.
Sabato ikifika uende kanisani.
Ndiyo, toa.
Toa kitabu cha nini? Kutoka 28.
Ngapi? Ikifika Sabato uende church. Soma hiyo. Na kama isemi hivyo utaonekana mnafiki mkubwa.
Haya, kitabu ni cha Kutoka 28 inasema, ikumbuke siku ya Sabato uitakase.
Ndiyo. Soma. Siku uifanyeje? Ni Sabato?
Siku sitafanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako.
Ndiyo. Safi. Ndiyo.
Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako.
Usifanyeje? Ndiyo. Ndiyo. We mpe Joshua.
Naam.
Sijauliza mimi Sabato ni lini ama ufanye nini.
Umeuliza swali.
Nimeulizaje?
Umeulizaje?
Ehe.
Nini ninayofanya?
Sikiliza, si unaona? Narudia tena.
Na
Ndio maana uko na masikio mbili, sikia sana, ona sana, nusa sana, sema kidogo. Nasema hivi, andiko gani Sabato ikifika imesema uende church?
tumeambiwa tupumzike. Maana ya kupumzika ni gani?
Lakini si kuenda wapi?
Kiini ni gani?
Sawa, ufanyeje? Upumzike, lakini usiende wapi?
Upumzike ukilala. Wakati ambapo Kristo alienda sinagogi, kitabu cha Marko Mtakatifu, alienda kufanyaje?
Mpe huyo tumuulize Yesu. 4:16 Luka.
Inasema
We Yesu, ulipoenda sinagogi siku ya Sabato ulienda kufanyeje?
akaenda Nazareti, akaenda Nazareti.
Ndiyo. Hebu akae chini huyo.
Coaches.
Huyo coaches ameitwa, acha andikiwe maandiko kwa karatasi. Ehe.
Ameambiwa hao watakusilimisha hao.
Umekimbia kijana.
Ameshaingia mitini. Inasema akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato, siku ya Sabato akaingia katika msikiti kama ilivyokuwa desturi yake.
Enda uimbe wa Sabato. Safi. Ndiyo. Hey. Hey. Kama wewe Msabato, Yesu alikuwa anaingia siku ya Sabato msikitini, si kanisa.
Si kanisani.
Kanisa kufanyeje? Wakati wa Yesu hakuna kanisa.
Allah anayo.
Hebu mpe huyu kijana. Rafiki yangu anakuita nani?
Amos.
Amos. Uko kwa Biblia wewe. Kanisa gani?
Yes.
AIC. Barikiwe sana. Naomba uwe Muislamu. Eh? Naomba uwe Muislamu kama Yesu, kama Musa, kama Nuhu, kama Ibrahimu, kama Isaka, kama Yesu pia Muislamu kabisa. Tena kidume cha Allah alikuwa anaishi msikitini Yesu. Unasemaje tufuate kama Yesu msikitini? Ndio unaona wanawake wa Kikristo Biblia inasema wafunge kitambaa, hawafungi. Wanaendelea kupingana na Yesu. Wakiwa na ile siku zao, yani mashiro wakae kwa nyumba, lakini wanaenda church. Akikalia bench kanisa mzima inakuwa najisi. Akinyonyesha hafai kutoka aende kanisani kama matiti hajaisha maziwa, lakini wamejaa kwa machachi. Mimi mwenyewe nimekaa church. Mwanamke hafai kuhubiri kanisani. Kanisa yenu mnaimbishwa na wanawake. Kuwa mkweli. Eh?
Yes.
Hebu sikiliza Biblia alafu ujue kati ya wale na Biblia nani mkweli. Watu wanaabudu, yani wanaongea uongo asubuhi na jioni. Biblia inakataza mwanamke kusimama kwa kanisa aseme chochote. 14:34, fanya haraka.
Kitabu Wakorintho wa kwanza 14.
Wakorintho. Fanya haraka. Huyo msabato alikuwa nadhania hapa tumekuja kucheza. Wewe una msabato wewe. Soma hiyo.
Wanawake wanyamaze katika kanisa.
Ehe. Mpe huyo. Wameambiwa wanyamaze katika baa mawapi?
Kanisa.
Kanisa ambayo wewe ulifanyeje? Tumia maiki.
Yenye nashiriki.
Leo walikuwa hawakukua.
Walikuwa.
Halo, Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Naitwa Jaja Esther na niko na ushuhuda wa wiki hii. Yesu amenitendea, nililala na Yesu na nikaamka na Yesu.
Unaona uongo? Kalala na Yesu na kaamka na nani? Wakati Yesu ako pale ama yupo? Eh? Wanawapigia makofi na see me what I have, yani mini skirt. Na viatu zinatembea. Eh? Anatembea ni kama anataka kuanguka pande ya mbele, sio? Alafu anakuambia
Mchungaji, wacha tukukaribishe na wimbo moja. Kuna makofi leo nyumbani mwa Baba. Hallelujah today in the name of the Lord.
una mateke. Akivaa mini skirt arushe teke, unaona nini? Hiyo ndio kanisa ama uko na mapema? Mpe maiki huyo amalize. Ndio maana tulitoka huko sisi. Ehe.
Inazidi na kusema wanawake na wanyamaze katika kanisa, maana hawana ruhusa kabisa ya kunena.
Ndio. Ehe. Safi. Wewe hawana ruhusa. Sunday ukienda uambie hivyo utafukuzwa church.
Ehe.
bali watii kama vile inenavyo Torati nayo.
Safi.
Nao wanawake, Wanawake wakitaka kujifunza neno lolote na wawaulize waume zao wenyewe nyumbani mwao, maana ni aibu wanawake kunena katika kanisa.
Ati nani? Mwanamke yoyote Mkristo afanyeje? Wapi? Twende. Hey. Mpe. Ati ni nini mwanamke kunena?
Ni aibu.
Kwa hivyo church inakuwa imejaa nini? Imeisha betri hiyo maiki?
Hapana.
Kwa hivyo church wanawake wanaoongea kunajaa nini?
Aibu.
Ni aibu tupu rafiki yangu. Ndio maana mchungaji kukiharibika akitoa koti, masaa ingine inafika mkono inaingizwa kwa mfuko. Kwamba maneno imeharibika, mtambo umeleta hitilafu. Kwa sababu mlishikanisha negative na positive. Anashinda akifanya hivi. Hallelujah. Alafu anakuambia dada Jan, kanisa ikiisha Mwenyezi Mungu ameniongelesha nikuone kwa ofisi yangu private. Alafu mtu unasikia mimba ilikuwa ya rafiki yangu, wewe unacheza. Kuwa Muislamu rafiki yangu upate raha. Twende paradise tukakunywe supu na Yesu. Ukiwa Muislamu uko na tikiti ya kwenda paradise. Kuwa Muislamu ni kuamini Mungu ni mmoja, hakuzaa, hakuzaliwa, si mwanaume na si mwanamke. Na uamini mitume wake wote, ushakuwa Muislamu. Uko na swali ungependa kuuliza Waislamu ama uko tayari twende msikitini?
Sina swali.
Una swali? Kuwa Muislamu ina maana umeelewa. Eh? Sema bismi, twende msikitini. Hebu mpe rafiki yako kidogo. Wanakuita nani?
Samson.
Samson and Delila. Karibu sana. Uko na swali? Uko na swali ungependa kuuliza Waislamu?
Yeah, niko na swali.
Hebu leta.
Mbona kwa sisi Wakristo hamturuhusu kuoa wasichana ambao ni wa Kiislamu?
Aha. Haiwezekani kwa sababu wewe ni mshirikina. Wewe unatamani kuoa Muislamu wewe?
Nini inaonyesha kuwa mimi ni mshirikina?
Kwa sababu wewe unaamini Mungu ako na mtoto na Mungu alizaa wakati si mwanamke. Ama uamini hivyo?
Anakudai.
Naamini.
Sasa utaoaje mtu anaamini Mungu ni mmoja? Wewe utamkufurisha. Tena utakuwa unafanya zinaa. Unajua kufanya zinaa ni nini?
Kufanya zinaa? Hapana.
Ni kunyemelea mtu si wako na hujamuoa. Unaulizaje dada? Hebu nisikusikii na kusikiliza mama. Hakuna matatizo. Niulize mimi nikujibu kwa mujibu wa Uislamu. Hebu kidogo inavuma, njoo huku. Hebu chukua ile microphone. Enda usiogope. Usiogope, ndio tusome maandiko. Ndio tusome maandiko. Karibia tu hapo. Usifike kwa meza, ndio nikusomee maandiko. Usiogope chochote. Uliza. Nimekusikia, nenda uulize. Nitakujibu. Hapana, juu ya maandiko nisome, njoo, njoo. Njoo na hiyo Qur'ani Hussein, njoo na hiyo Qur'ani na maiki. Lazima nikusomee kwa sababu huwezi uliza tukujibu na kichwa. Sisi tunakupeleka na ushahidi kwa sababu sisi msimamo wetu ni Qur'ani. Sasa sisi ukituuliza, nimesikia ukisema ati Waislamu wanafanyaje?
Kwanza ninasema nimesikia ukisema Mkristo akioa Muislamu atamuhusisha kwa ushirikina ama sasa sio Wakristo peke yake wanafanya uzinifu, hata Waislamu wote ni wanadamu tu, hakuna aliyekamilika. Wote wamepungukiwa na utukufu wa Mungu, wanahitaji neema ya Mwenyezi Mungu ili waweze kukamilika. Hakuna mtu aliyekamilika. Ukisema hivyo ndugu yangu, hapo sasa hiyo sio imani, hiyo ni kuvunja watu wengine imani yao.
Simama hapo hapo mama, sikiliza nikujibu. Ni maneno ya uongo kusema ni kuvunja imani, kwa sababu Mungu aliumba mwanamke na mwanaume. Ndiyo maana sisi kama Waislamu tunaambiwa ukiwa na nguvu za kiume kuliko uzini, uoe bibi moja, mbili, tatu ama nne. Usizini, uoe bibi moja, mbili, tatu, nne. Umeelewa? Na Qur'ani inasema hivi 17:32. Fanya haraka.
17.
Sikiliza Qur'ani, Mwenyezi Mungu anasemaje kuhusu zinaa, yani uzinifu.
Aya inasema
Muislamu akizini amevunja amri ya Mola wake.
Wala
Kakosea na kuna sababu kubwa akose kusamehewa kwa sababu kafanya kwa kiburi. Twende.
Wala msikaribie zinaa.
Ehe. Tunaambiwa tusikaribie, si kufanya, kukaribia kwanza.
Jana wote ulikuwa naye.
Hakika hiyo zinaa ni uchafu mkubwa
Hiyo uzinifu mami ni uchafu.
na ni njia mbaya kabisa.
Umesikia mama? Sisi ni mbaya kuzini. Ndio maana tumepewa ruhusa uoe bibi mbili, tatu, nne kama uko na nguvu za kiume. Kama hauna uwezi. Yeah? Hebu 4:3 Qur'ani, sikiliza. Na nikuoneshe kwa Biblia hakuna mtu alikuwa na bibi moja. Yesu tu ndiye alikuwa bachelor.
Haya, 4:3 inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Soma hiyo. Ehe. Fanya haraka.
Na kama mkiogopa kutowafanyia uadilifu mayatima, basi ogopeni vile vile kutowafanyia uadilifu wanawake.
Ndiyo. Safi.
Basi oeni mnaowapenda katika wanawake, maadamu mtawafanyia insafu.
Ndiyo. Safi. Safi.
Wawili
Wamoja, wawili au watatu au wanne tu, usipitishe.
au watatu au wanne tu.
Hiyo ni Mungu anatangaza. Ni Qur'ani, Biblia. Una Ibrahimu, unajua Ibrahimu
Ibrahimu mimi namjua.
alikuwa na bibi wangapi?
Ibrahimu alikuwa na mke mmoja ambayo ni Sara.
Biblia kama ni kweli ama ni uongo. Kabla hujamaliza moja moja tu tunauliza Biblia kama Ibrahimu alikuwa na Sara peke yake. Hebu tuulize Biblia kama sasa. Unaona mama, umekuja vizuri, ndio nilikuwa nataka ukae na ile maiki. Sasa juu wewe umesema Ibrahimu alizini, yaani umelaani Ibrahimu. Biblia inasema ukimlaani na wewe unalaaniwa. Ibrahimu hawezi fanya zinaa. Ibrahimu ni mtume wa Mungu. Asubiri, tunauliza Biblia kama Ibrahimu huyo Hajiri alikuwa mpango wa kando ama alikuwa bibi yake. 16:1 Mwanzo. Fanya haraka.
Nayo basi Sarai mkewe Abrahamu hakumzalia mwana, naye alikuwa na mjakazi Mmisri jina lake Hajiri.
Safi. Safi. Safi.
Sarai akamwambia Abrahamu, basi sasa Bwana amenifunga tumbo nisizae.
Ndio. Safi.
Umuingilie mjakazi wangu, labda nitapata uzao kwa yeye.
Teremka. Ndio. Safi.
Abrahamu akaisikiliza sauti ya Sarai.
Teremka.
Sarai mkewe Abrahamu akamtoa Hajiri Mmisri mjakazi wake.
Ndio. Afanyeje?
Baada ya kukaa Abrahamu katika nchi ya Kanaani miaka 10.
Safi.
Akampa Abrahamu mumewe awe mkewe.
Ati awe nani?
Awe mkewe.
Mama awe nani?
Alipatiwa na Sara baada ya kukosa uzao.
Ama awe nani?
Awe mke wake. Ni kwa authority ya Sara, sio kwa authority ya Abrahamu.
Sawa mami, subiri hapo hapo. Kumbe umekiri sio kashungwa, alikuwa ni bibi halali. Wewe sasa kwako uko na maid. Tofauti yako na maid ni kukua yeye ni mfanyikazi wako. Lakini kila kitu uko nayo ako nayo. Tofauti tu ni mfanyikazi. Na ndio maana Ibrahimu akampatia akakuwa bibi, ndiye akaingiliana naye akazaa. Hakufanya zinaa Ibrahimu. Na uombe Mungu msamaha kwa sababu umetukana Ibrahimu. Na Biblia inasema ukitukana Ibrahimu pia wewe unalaaniwa. Aliondolewa na nani?
Baada ya Isaac kuzaliwa, Hajiri alipopata ujauzito akaanza kumfanyia Sara madharau. Mara ya kwanza akaondolewa. Isaac alipozaliwa, Abrahamu aliruhusu Hajiri aondoke. Ni kwa nini? Hakuna bwana mmoja anayeweza kutumikisha wanawake wawili, watapendana na mmoja amchukie mmoja. Neno inaweka wazi.
Kawaida mama, ukiwa kawaida wewe hapo ukiwa mjamzito na mke mwenzako ana mimba, lazima ataingiza heshima ndogo.
Liban,
Hiyo ni kawaida ya wanawake.
ngoja ndare.
Hiyo ni kawaida.
Ngoja.
Hiyo ni kawaida ya wanawake. Hata bwana yako akisalimia jirani unaanza moto.
Simameni hapo.
Kwa sababu hiyo ni kawaida ya wanawake. Kwa hivyo hiyo ni wivu tu.
Yaya.
Hajiri kaolewa, kapata mimba, kaona sasa Sarai lazima nimuoneshe mgongo. Kwa sababu hiyo ni hali ya wanawake. Hiyo ni hali ya wanawake. Kwa hivyo mami, madai yako imeisha yote. Kutoka leo usiseme Ibrahim Kazibu alioa wanne. Unajua hiyo? Songa hapa kidogo nikupe maiki acha kugonga. Unajua Yakobo alioa wanne?
Maana yake Yakobo kukuwa na wanawake wawili, alipoenda kwa mjomba wake Laban, alikuwa amempenda Raheli.
Kaa hivyo, kaa hivyo. Liba. Kaa
Baada Laban alipogundua Lea ndio msichana wake mkubwa, ikabidi amfunike Lea ili Yakobo asijue kama ni yule Raheli. Asubuhi alipogundua hilo, aliona hatima yake ilikuwa ni kumwoa Raheli, ilibidi amuoe Raheli.
Alioa wanne, unakubali unakataa?
Yakobo alioa wanne. Unakubali, unakataa?
Hao wengine wawili ni kwa sababu ya ile line ya utasa ilikuwa inaendelea. Raheli alipokosa mwana alipeana mtakaso wake.
Maisha. Bwana yako akikwambia nataka kuongeza, wacha ongeze. Asilete ukimwi kwa nyumba. Aongeze, ashughulikie wote wawili, kwa sababu ukimkataza lodging yatajaza na bar. Na mwishowe madhara itaingia kwa nyumba.
We toka hapo.
Hiyo ndiyo kweli ambayo watu wengi hawataki. Na kama anakuweza lazima akuwe na nguvu za uzo huyo mwingine. Na pia kuna wanaume ambao wanatosheka na mmoja. Kwa hivyo mami, ujue kutoka leo manabii wote na Mungu ameambia mwanaume, hata baba yako wewe ushago kuka yako hakuwa na bibi moja.
Ameenda.
Hela. Mungu ni mmoja, njia ni moja.